Nilikuwa naongea na kocha wa zamani wa Taifa Stars Marcio Maximo. Kwake yeye binafsi anahisi na kwa Watanzania ina hisia kubwa, kwa maana ya kwamba tukizungumzia mageuzi makubwa ya Taifa Stars tunarudi 2007 ambapo tulicheza na Burkina Faso na tukawafunga. Hisia ile mashabiki wanayo, wanatamani kuona kitu kama kile kinaenda kutokea kesho. Kwa ninyi wachezaji mkireflect kilichotokea wakati ule na hichi ambacho tunakiendea hivi sasa, kinawapa hisia gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Nadhani hicho ambacho umekizungumzia, nadhani mechi hii ina hisia kubwa pengine kuliko ile ambayo ilikuwa wakati ule uliopita. Kulingana mechi hii kwanza inakuwa ni ufunguzi wa CHAN tukiwa nyumbani na Watanzania wanakuwa wana matarajio makubwa na timu yao na wachezaji wao, na kama unavyoona namna ambavyo tunawasikia wanazungumza na kuwa na shauku na hamu ya kutoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ufunguzi ni kubwa. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji tunalijua hilo na tunalitambua na tunaheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na mashabiki wa Tanzania na wadau wa soka nchini kuhakikisha wanafanya kila inawezekana nje ya uwanja kwa ajili ya mashabiki kusapoti, lakini jukumu letu kubwa na maandalizi yetu makubwa ni kuonyesha kile ambacho Watanzania wanatarajia kukiona kwenye mechi hii. Kwa hiyo na safari yetu ni kuhakikisha tunaanza vizuri, na kuanza vizuri pia tutakapopata matokeo mazuri, ina maana tutawapa kujiamini Watanzania na kuona kwamba maandalizi bora ambao vijana wao wametupatia na kusupport yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna shauku kubwa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Thank you. Yes, the lady.
Habari za asubuhi, naitwa Wastara Msese kutoka EATV. Aishi Salum Manula, Tanzania tumecheza michuano mbalimbali ikiwemo michuano mikubwa ya CHAN na michuano mikubwa ya CHAN na AFCON, lakini pia katika mechi tulizocheza zote tumeishia katika group stage. Na katika qualification za AFCON mara zote tumekuwa tukifanya vizuri kwenye mechi za mwishoni. Hivi sasa tuna mechi nne za group stage. Wachezaji wamejifunza nini katika mechi zilizopita kuhakikisha kwa maana tunafanya vizuri mwanzoni?
Kwanza tumekuwa na historia tofauti kama ulivyosema. Tumekuwa tukitoka mwanzoni kwenye group stage kwenye hayo mashindano, lakini kitu cha tofauti sana kwa wakati huu tuko nyumbani, tuko kwenye uwanja wa nyumbani, tuko kwenye ardhi yetu na mashindano yanafanyika nyumbani. Kwa hiyo tuna atmosphere tofauti kabisa na zile ambazo zilizopita. Kwa hiyo akili yetu ni kama vile ambavyo tumekuwa tukijiandaa awali kwa kujivunia uwanja wetu wa nyumbani, na kama Watanzania mkiwa shahidi, mara zote tunapokuwa katika uwanja wa nyumbani na mechi ambazo tunapata kumaliza tukiwa nyumbani tunakuwa tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo hilo hatutegemei kama tutalifanya kwenye mechi za mwisho, kwa sababu malengo yetu ni kuona tunakusanya pointi haraka iwezekanavyo. Tukienda kwenye mechi za mwishoni tunajua tunataka tu, yani tunaenda kukamilisha ratiba kulingana tayari tusha collect point za kutosha na kuhakikisha tuna lead kwenye group letu. Kwa hiyo ni waondoe wasiwasi kwamba sasa tuko nyumbani na tunajivunia uwanja wa nyumbani, na kwa sababu tutakuwa na maelfu ya Watanzania wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tutapigana kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha heshima tuliokuwa nayo nyumbani kwetu tunabaki nayo, na hakika kama alivyosema mwalimu kwamba malengo yetu ni kuhakikisha tunafanya ufunguzi hapa nyumbani kwetu, lakini pia tutamaliza mechi ya mwisho kwa kokote tutakapokuwa na kuhakikisha tunatoa kombe hili.
Thank you. The lady, come back to you.
Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Tima Skilo kutoka Zanzibar Leo. Aishi, kila mtu amekuwa akitazamia ubingwa, lakini pia haya mashindano yanatoa fursa nyingi sana kwa wachezaji. Nyinyi kama wachezaji mmekuwa mkikumbushana kuhusiana na fursa ambazo mnatakiwa kuzitumia ambazo zinapatikana katika kipindi hiki cha haya mashindano.
Yes, nadhani moja ya kitu kikubwa ambacho mliweza kumuuliza.
Mwalimu kuhusiana na wingi wa wachezaji vijana kwenye timu. Nadhani kwenye hilo swali lako ulioliuliza, nadhani ndo utaona fursa ndo hapo mahali ambako iko. Kwenye mashindano hayo tunapokuwa na wachezaji wenye umri mdogo na wakafanya vizuri wakaperform, tafsiri yake ni kwamba wako sokoni. Tuna vilabu vikubwa Tanzania ambavyo vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, watawaona vijana hawa, lakini pia kuna scouting kutoka nchi mbalimbali, vilabu kutoka nchi mbalimbali wanatazama mashindano haya. Kwa hiyo kwa kuwa na vijana hao wenye umri mdogo, pia hiyo ni platform kubwa. Kwa hiyo binafsi na pongeza jitihada za mwalimu kuona kwamba kuna uwezekano mzuri wa kuweza kuwachagua wachezaji vijana wenye umri mdogo kwa ajili ya kuenda ku spread squad yetu ya Taifa Stars senior team. Kwa hiyo kutokea kwa vijana kama watapata nafasi kubwa ya kuweza kucheza, kupata vilabu vya nje ya nchi na kuweza kukuza viwango vyao na kuwa na ile experience ya international games kwenye vilabu na mashindano makubwa ya Afrika. Nadhani hiyo ni chance kubwa na platform kubwa kwao. Kwa hiyo wanalijua hilo, na sisi kama kaka zao tumeendelea kuwa motivate na kuona kwamba kwa yeyote ambaye anapata nafasi ya kucheza basi aone kuna umuhimu wa yeye kujitolea kwa 100% kuhakikisha sio tu anatunufaisha Tanzania, lakini pia kwa manufaa ya mchezaji mmoja mmoja kwa kila anayepata nafasi ya kucheza.
Back to you. Okay. Yeah.
Asante. Naitwa James Sheka kutoka Times Media Group once again. Swali langu Aish Manula lipo kwenye upande wa demand. Uhitaji. Watanzania wengi sana wana uhitaji mkubwa wa kuona timu this time around inaenda kufanya vizuri zaidi. Tunajua imekuwa ikifanya vizuri mara nyingi, lakini tunataka tuone yale matarajio ya Tanzania yanafikia kwenye ile level ambayo wanaitaka. Kwa upande wa wachezaji, wewe ni senior team, ni senior player, lakini pia ni mchezaji ambaye umefanya kazi kubwa sana na kila Mtanzania ana appreciate. Kama kaka mkubwa kwenye dressing room, kwenye camp, kuna nini ambacho umekuwa ukiongea na wachezaji wenzako hususan ambao sio wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa kwa maana kwenye level kama yako? Tunajua upo wewe Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa wachezaji wengine, ninyi kama senior, kuna nini ambacho mnakuwa mkiprovide advice kwa upande wao? Asante.
Yes, kama ulivyosema, demand ni kubwa na kwetu kama senior players tumekuwa na mchango mkubwa kupitia kwenye team, na siwezi kusema yote au kuzungumza yote ambayo huwa tunazungumza kwa sababu huwa tunazungumza mengi, lakini kubwa kwa kila mmoja ambaye atavaa t-shirt ama jezi ya national team anakuwa na deni kubwa la kuhakikisha anawapa furaha au anatupa furaha wa Tanzania, kwa sababu jukumu letu kubwa kwa yeyote ambaye anavaa jezi ya national team, jukumu kubwa la kwanza ni kuhakikisha tunaiheshimisha nchi katika ardhi za nyumbani na si kuipa aibu nchi kwenye uwanja wa nyumbani. Tuko kwenye uwanja wa vita na tuko nyumbani, tuko na familia zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu katika uwanja wa nyumbani, na ni matumaini yetu kwamba uwanja utakuwa full kwenye hiyo siku. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni zaidi ya aibu kama tukiwa katika uwanja wa nyumbani tutapata matokeo tofauti na ushindi tukiwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia la kuwaomba Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi kwa kuja kuwasupport vijana wao, kwa kuja kutoa nguvu ya kushangilia timu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Itakuwa ni jambo, si jambo jema kama tutajaa uwanja mzima alafu tukakaa kimya. Tuwaonyeshe wapinzani wetu kama hawa vijana mnaocheza nao wako nyumbani, na sisi ndo wazazi wao, sisi ndo kaka zao, na sisi ndo familia zao. Waje kwa ajili ya kusupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho kwa namna yoyote, kwa ajili ya kuwapa nguvu wale ambao watakuwa uwanjani kwa muda ule wa dakika 90, ili tu feel ile kwamba tuko home, kama vile ambavyo tunakuwa tunaenda away na tunakosa mashabiki ile mchezaji wa 12, basi tujivunie kuwa nyumbani. Kwa hiyo wawe proud na sisi tunapokuwa uwanjani, na wajivunie Kwamba nawaamini kwamba vijana hawa ambao walituona kwenye some matches ambazo tulikuwa tumecheza friendly na waliona namna bora ambao vijana wadogo wale ambao walipata nafasi ya kucheza walionyesha kitu kikubwa na kuhakikisha tuliweza kupata ushindi zile mechi mbili ambazo tulicheza Karatu. Ilifanyika kazi kubwa, na nadhani wamekuwa na matumaini baada ya kuona kile ambacho walikiona tulichokifanya Karatu. Kwa hiyo matumaini yale yale waamini kwamba tutahamisha kile ambacho tulikifanya kule kukileta katika uwanja wa Mkapa, lakini kubwa tunalowaomba waje kwa ajili ya kutupa faraja, kutushangilia kuanzia dakika mwanzo hadi dakika ya mwisho, kwa sababu wao ndio muhimu, na sisi ili tu feel tuko nyumbani tunawategemea wao. Kwa wao watuheshimishe kwa kutufanya sisi kwamba watoto wetu mko nyumbani kwetu, tutawasupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho.
English question for the player, or one last question for the coach. Okay, there is no question. Coach, thank you very much for coming for this press conference. Thank you, Manula. We recall that Tanzania will have the official training today at 7:30. The first 15 minutes will be open to the media. It will be at Gymkhana Club. Thank you, coach, and all the best.